Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo. Mweleze nampenda, moyoni na kidonda, je dawa hajaniponya, milele niwe mzima. Yeah.
Una mtoto, si ndio?
Yeah, na mtoto Uwairith.
Anaitwa nani?
Lina ni mtu ambaye muda wote nikitaka kufanya naye kazi namwambia nataka kufanya kazi na wewe, na anakuja tunafanya kazi naye, iko hivyo. Kwa hiyo
Oa, mambo ni aje, inakuaje? Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Always na appreciate kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, na leo nakusogezea story kali kabisa na kubwa, na nakuletea pembeni yangu hapa kuna msanii mkubwa sana ambaye amefanya vizuri kwa muda mrefu na amedumu kwenye game kwa muda mrefu sana, na huyo hapa bwana anaitwa Amini. Hope utakuwa unataka kufahamu mambo mengi sana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba ameachia ngoma yake mpya na takriban itakuwa na wiki moja eh?
ina siku kama 4 hivi.
Ah, okay.
Ina siku 4.
Siku 4. Ngoma hii hapa inaitwa jina gani?
Wimbo wangu mpya unaitwa Tujidai. Wimbo huu audio nimerekodi kwenye studio za State Music, producer akiwa Keizo. Keizo ndo producer mkuu wa hiyo nyimbo. Na video nimefanya na director ambaye alishuti video ya Nimenasa anaitwa Makaveli, pamoja akishirikiana na Omi Clayton ambaye amefanya color grade katika video ya wimbo mpya huu wa Tujidai. Yeah, hizo ndio zilikuwa harakati za kurekodi kuanzia audio na mpaka video, na video tumefanya Bagamoyo, ni ilikuwa siku moja tu location. Yeah.
Kwa nini uliamua kutengeneza idea ya Tujidai?
Ukisikiliza wimbo ni maneno ambayo namsifia mpenzi wangu alivyo, hata akivaa majani anapendeza. Nimejaribu kuiongea kwa neno la nje kidogo ili watu wapate kuelewa nini nilichokizungumzia na kwa nini nimeiita Tujidai. Kwa hiyo unapomsifia mtu wako inaongeza thamani katika nani mapenzi yenu na inaongeza upendo zaidi, umeelewa? Na unapomwambia tujidai na mapenzi yetu, hata kama mtu anasema maneno mengi ya kuwakashifu kwamba wewe uende naye uende naye amfanane amlingane sio na nini vitu kama hivyo, lakini wewe unatakiwa uendelee kujidai tu na mtu wako uliokuwa naye. Ndo kikubwa ambacho nilichokuwa nimekimaanisha katika wimbo wa Tujidai.
Kwa hiyo ngoma hii hapa ni true story katika maisha yako.
Sio true story, ni wazo tu
Ni wazo tu lilikuja ukaamua uandae Tujidai.
ni wazo hapo nimekuja nikaamua niandae wimbo huu ambao unaitwa Tujidai kwa sababu unajua sisi wanamuziki tunazunguka katika sehemu tofauti na kukutana na vitu vingi vya aina tofauti na watu tofauti. Kila mtu ana matatizo yake, umeelewa, na kila mtu ana furaha zake. Kwa hiyo ukichukua matatizo, ukichukua na furaha na ukiunganisha pamoja, kuna kitu unakipata. Yeah.
Na game wewe unalionaje kabisa, kwa sababu wewe ni mwenyeji sana kwenye game na kuna underground wanakuja wako chini na nini, unalionaje kwanza?
Game ni nzuri ila linahitaji ubunifu sana na linahitaji utulivu, linahitaji kutumia akili nyingi na kuonesha uwezo wako. Nikimaanisha kuonesha uwezo wako ni kuonesha kipaji chako ulichokuwa nacho ili uweze kutusua. Yeah.
Moja kati ya watu ambao wamekuwa inspired na mziki wako ni pamoja na mimi mwenyewe, kwa upande fulani mimi ni mshabiki wako, nakubali sana ngoma zako zimekuwa hazichuji. Kuna ngoma gani ambayo ulifanya ukasema kwamba hii imeenda vizuri sokoni?
Nyimbo zote zimeenda sokoni, zimeenda vizuri, lakini unatakiwa wimbo mmoja tu, lakini wimbo mmoja ambao umeenda sokoni vizuri na mpaka leo unaendelea kuishi, nikienda sehemu yote, nikienda kuperform utafikiri wimbo umetoka jana, ni wimbo wa Robo Saa. Robo Saa ni nyimbo kubwa sana ambao wimbo huu kila mtu si ndani ya Tanzania mpaka nje ya Tanzania wanaufahamu na wanaupenda na hujawahi kuchuja hata siku moja. Yeah.
Ukipewa at least dakika moja umzungumzie Lina, unaweza kuzungumza maneno gani?
Mimi namshauri tu kwenye kazi zake azidi kupambana, ametoa nyimbo mpya, nyimbo nzuri, namwombea Mungu azidi kutoa nyimbo nzuri, maisha yake yaendelee, kwa sababu Lina ana kipaji kikubwa sana na kuna wanamuziki wa kike wanakuja wanasogea wanakaa juu yake, lakini yeye ni mtu mzuri sana katika live band na katika kuimba vizuri. Kwa hiyo namshauri aendelee kutoa nyimbo kali ili na yeye azidi kuwa katika level zingine. Yeah.
Una mtoto, si ndio?
Yeah, na mtoto Uwairith.
Anaitwa nani? Kwa sasa unaishi naye ama anaishi naye?
Uwairith yupo na mama yake anakaa naye.
Anaishi naye.
Mama yake.
Haujafikiria labda kuja kuishi na mtoto wako?
Kwa umri aliokuwa nao na ataishi na mama yake, ila ikifika miaka 7 nitakaa naye mimi kwa sababu bado mdogo sana.
Uliingia hapa katikati kwenye mahusiano na nini, sasa sijajua kama bado yanaendelea yale mahusiano.
Mahusiano gani?
Ulikuwa na msanii yule wa kike yule ulifanya naye ngoma ile.
Yupi huyo?
Kuna ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwenye YouTube channel yako.
Msanii gani? Nani? Lina? Lina sikuwa kwenye mahusiano naye, si tunafanya kazi tu. Lina tunafanya kazi. Unajua ukimzungumzia Lina, Lina kumbuka ni THT, ni zao la THT na ni mtoto wa THT, na THT tumefundishwa kupendana na tuna misingi ya THT na tuna misingi ya kiwanamuziki na tunaishi kama familia, kwa sababu mtu aliyekuwa anatulea ndo baba na yeye ndio mama. Kwa hiyo kama ukilelewa baba na mama, una maana unafundishwa adabu zote, unafundishwa heshima zote, unafundishwa namna ya kuishi na mwenzio, ndugu yako au mdogo wako, kaka yako. Kwa hiyo Lina ni mtu ambaye muda wote nikitaka kufanya naye kazi namwambia nataka kufanya kazi na wewe, na anakuja tunafanya kazi naye. Kwa hivyo, kwa hiyo ukiachia kwamba tulikuwa katika mahusiano tukaja tukaachana, lakini hakuna mtu ana utofauti na mwenzie, yani kuwekeana sio chuki sio na nini.
Na ilikuwa sio mahusiano ya kawaida, yani mliwahi kuishi kabisa.
Hatujawahi kuishi.
Hamjawahi kuishi.
Hatujawahi kuishi, hatujawahi kuishi.
Labda unafikiria kufanya project yoyote na Lina kwa sasa?
Kama mwanamuziki na yeye ni mwanamuziki, kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Ya, kwa sababu unajua issue ya kurekodi unaweza kusema unapanga na mtu unarekodi afu Mwenyezi Mungu naye anapanga lake. Sio siku unaweza kukutana tu studio bana, mtu tufanye kitu. Mizuka unajua eh? Ya, kwa hiyo kufanya kazi na mwanamuziki mwenzio ni lazima ufanye naye kazi. Kwa hiyo taratibu zipo na itafanyika.
Amini. Kuna wasanii ambao wamekuja nyuma yako na wameperform sana kwenye maisha na wamefanikiwa zaidi, lakini changamoto ni kwamba ngoma zao haziishi kwa muda mrefu tofauti na ngoma zako. Unafikiri wanakwama wapi?
Ukwamaji ni aina ya uandishi na aina ya muziki ambao unakuwa umeuchagua, umeelewa sijui eh? Kwa sababu ukiangalia kweli wanamuziki wengi wanatoka na wanapata mafanikio hapa Tanzania, lakini muziki wetu haukui nje. Umeelewa sijui? Muziki wetu nje ufanyaje haukui? Kwa sababu tunaiga. Sisi tuna muziki wetu, umeelewa? Na tuna tone zetu. Yaani sisi tukiimba kweli inaonekana wajamaa wanaimba, na hakuna watu wanaoimba kama Watanzania. Watanzania wanaimba. Umeelewa sijui? Kwa ina maana aina ya muziki ambao umechaguliwa na baadhi ya watu fulani inaonekana ni kuhiti humu humu, na kama hauna nguvu ya kufanya promotion nyimbo yako, na maana utaendelea kufanya show tu hapa hapa, hujawahi kwenda hata Kigali kwenda kufanya show. Umeelewa? Lakini aina ya muziki ambao umechaguliwa na baadhi ya wasanii ndio inasababisha nyimbo inatoka mwezi mmoja inaisha utamu wake, inatakiwa ndani ya mwezi mmoja anatakiwa atoe nyimbo zaidi ya tatu endelee kuwepo katika mainstream. Umeelewa? Kwa hiyo hilo ni tatizo. Kwa hiyo uandishi, tuandika nyimbo za kawaida, melody za kawaida, ndio maana nyimbo haziishi, kwa sababu tunashindwa hata kupata mafestival huko nje kwenda kuperform. Huwezi kwenda kuperform, chomoa nichomeke, chomoa nichomeke. Watu wanataka kuona mtu anaimba, inapigwa gitaa hapa, inapigwa kinanda, unatoa vocal, unaimba, mtu kakaa chini pale, nywele zinasimama kwa jinsi wewe unavyoimba, ni sauti yako inafanya nywele zake zisimame, anasisimka kwa sababu ya tone yako jinsi unavyoitumia.
Kwa sababu ya toni yako unaitumia.
Kwa hiyo tukifanya mziki mzuri zaidi wenye kuishi kama wazee wetu akina Marijani Rajabu, Mbaraka Mwinshehe, umeelewa sijui tutafika mbali na soko letu tutafika mbali, na maana sisi tunaweza tukawa ni miongoni mwa nchi ambayo yenye wasanii wengi ambao inasababisha nchi kupata kipato kikubwa kupitia wasanii wake. Umeelewa sijui? Lakini hilo halipo sasa hivi kutokana na nyimbo zetu ambazo tunazoimba. Naona mtu anakuta lazima uimbe hizo ili ugali upatikane. Umeelewa sijui? Ukiimba sana kana mzee unaimba sana bana. Watu wasema wanataka udokoe udokoe sio nini. Kwa hiyo ni mfumo fulani hivi ambao umetengenezwa. Ila inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu itakuja kutambulika mafuta yako wapi na maji yako wapi.
Ni kitu gani ambacho Amini hakipendi?
Mimi sipendi dharau, kudharaulika, kwa sababu mimi sipendi kumdharau mtu. Kwa sababu unajua unapomdharau mtu hujui kesho nani atakuja kukusaidia. Umeelewa sio? Iko kitu mimi ndo sikipendi sana, kwa sababu kama mimi kwa mfano watu wengi wananifuata sana niwasaidie kuandika nyimbo, kuwatungia na nini, lakini namna ninavyoingia nao kwa sababu ni business, umeelewa sio? Una uwezo kupay hiki na hiki, unaweza ukaavoid hiki na hiki, mtu anashindwa kufanya, basi hebu jitafute ufike sehemu fulani hivi na hivi. Kwa maana sijamuonesha dharau, nimemuonesha, nimemjibu vizuri, lakini nimempa Nimempa mikakati yangu mimi iko vipi, au mkataba wangu mimi uko vipi, unatakiwa ufanye vipi. Kwa hiyo unapomdharau mtu ni mbaya sana. Unamdharau leo hapa, kesho unamkuta sehemu ambayo unatakiwa uende ukachukue, ani jamaa ndo anatakiwa asaini, wewe upate hela, inakuwaje?
Sawa.
Si mtiti huo?
Kweli. Na mziki wako kwa utafiti wangu ni kwamba unafuatiliwa sana na akina dada. Huoni kama unapata changamoto katika mahusiano? Labda wanakupenda sana na nini?
Kwanza muziki kufuatiliwa na kina dada, unajua ndo wanakuza sana nyimbo hao. Umeelewa? Na kuhusu changamoto ni namna wewe mwenyewe unavyotaka kujiweka na maamuzi yako. Umeelewa wewe ni mtu wa aina gani? Unatakiwa ufurahi na kila mtu, lakini sio kufurahi na kila mtu ndo unatakiwa kila mtu ufanye naye vitu tofauti kwa sababu eti unafagiliwa na wale watu. Hapana. Yeah.
Okay, mzazi mwenzako anaitwa nani?
Anaitwa Farida.
Yeye anafanya shughuli gani hapa mjini au ni msanii?
Yupo, alikuwa anafanya music, sijui sasa hivi kama anaendelea kufanya music, sijafuatilia vizuri.
Mzee wangu hujui wakati ni mtu wako wa karibu kabisa.
Yani nakujibu hivyo kwa sababu siko naye. Kwa hiyo sipo naye.
Kwa hiyo inawezekana kana harakati zingine ambazo anaendelea nazo.
Anaweza kana harakati zingine na nini, lakini mwanamuziki mzuri tu.
Amini, unafanya show sana mikoani ama unafanya nje sana?
Anaweza kuimba. Na inategemea kutokana na wakati ulivyo na kipindi kama hichi. Umeona? Kwa ila show nyingi sana nafanya za mikoani, ikitokea nje 2 3 4. Umeelewa, nasafiri hivyo sababu kama tunasafirigi Nigeria na traditional, yani Ubuntu Band traditional ambao kiongozi Sipanyamwela, tunasafirigi kila mwezi wa 12, lakini mwaka huu tumeshindwa kusafiri mwaka jana 2020 kwa sababu ya matatizo ya corona yanayofanyika Nigeria na zile vurugu ambazo zimefanyika Nigeria, imeshindikana kusafiri. Kwa hiyo kuna safari pia ya Australia imeshindikana kusafiri kutokana na corona. Kwa hiyo tunasafiri na bendi ya Ubuntu ile wanafanya traditional, na mimi ndo muimbaji wao na mimi ndo mtunzi wa nyimbo zao pia.
Okay.
Yeah.
We kama mwanamuziki ambaye umetoka THT, kwa maana una uwezo wa kuimba na toni zako zimekaa vizuri, unanufaika vipi na mitandao ya kijamii, social network ambazo zimekuwa sehemu ya kipato kwa watu wengine ambao ni wasanii?
La, kama ilivyo inavyojulikana, wanamuziki sasa hivi hela wanapatia kupitia YouTube, na ukiangalia kama kipindi cha hiki cha corona na nini, kwa watu wana views sana, wanafanya views sana nyimbo na katika platform zingine. Dunia imeshakuwa kiganjani sasa hivi. Kwa hiyo hata wenzetu Ulaya walishaanza vitu hivyo zamani, na kwa na sisi tunaingia katika mfumo huo, na kuna mfumo unakuja wa mwanamuziki kuwa na nyimbo yake ikipigwa redio atakuwa analipwa. Kwa hiyo ni mifumo fulani ambayo ni mizuri, kwa sababu kipindi cha nyuma watu wanategemea sana show, lakini sasa hivi show zimekuwa adimu. Kwa sasa hivi mtu anawekeza katika video kali, anawekeza katika promotion, nyimbo yake sogee, link ikitoka, ili aweze kupata hela kupitia YouTube. Kusema na maana watu tofauti wanaangalia katika mataifa tofauti. Yeah. Kwa manufaa yako makubwa na ni safi.
Na wewe unanufaika pia na mitandao, si ndio?
Yeah, iko vizuri kwa sababu kwa mfano kipindi cha nyuma unajua hata ukitoa nyimbo ulikuwa unalazimika kwenda redio zote, TV zote, lakini sasa hivi mtu bana nitumie kwenye email, bana nishai download tayari, bana hivi na hivyo. Kwa maana pia anavyo download pale kuna kitu pia kinaingia kwako. Umeelewa? Sio ni mfumo mzuri, lazima tuende kidigital.
Okay.
Yeah.
Amini, we ni mzaliwa wa Dar es Salaam ama ni mzaliwa wa mkoa gani?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, ila kwa mshua wangu ni Lindi. Mama ni mtu wa Msumbiji ambao wao washatangulia mbele za haki tayari. Yeah.
Kuna wasanii ambao wamepita mikononi mwako na mpaka sasa hivi wanaonekana wako juu, aidha umewaandikia mistari na nini?
Wasanii wengi nimefanya nao kazi, hata kama sijamwandikia nyimbo, kwa kumshauri, hata ninapokuta studio nyimbo hii fanya hivi fanya hivi, pia ni sehemu ya kazi yangu kushauri na kusaidia. Kwa wasanii ambao wanafanya vizuri wapo, akina Lina, nishaye kumwandikia wimbo, Mwasiti, Peter Msechu, nyimbo ya Elo Elo Tanzania ile ambayo kipindi Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, rais mstaafu, yupo madarakani, niliandika ule wimbo ule nanyosha mikono yangu juu, nikiwa pamoja mimi na Dito ndo waandishi wa ule wimbo. Wimbo wa Malaria Zinduka, mimi na Dito ndo tumeandika. Kwa hiyo kwa vitu vingi nimevifanya vikubwa vikubwa ambavyo siku najua vitakuja kufumuka, watu watakuja kujua Amini alikuwa anafanya kitu gani. Inakuwa ni ngumu sana kwa Tanzania mwandishi kupata thamani kubwa au kugewa kipaumbele, umeelewa sijui. Lakini kama niliweza kushiriki kuandika wimbo ambao Ulikuwa unapendwa na Watanzania wote. Na Mheshimiwa Rais kipindi chake yupo madarakani, alikuwa na kila akienda katika tukio lake lazima ule wimbo uchezwe. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Yeah.
Okay. Basi inakuwa sana, lakini kuna kitu cha mwisho ambacho Watanzania wangependa kukifahamu kutoka kwako. Labda wewe unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Kila siku mimi najiona mkubwa, najiona naenda kuwa mtu mwingine, najiona kuwa ndoto zangu zinaenda kutimia, zile zilizotimia mwanzo zinaenda kutimia na zingine, kutokana na maisha yangu jinsi ninavyojiendesha na kile ambacho nataka kukifanya kwa wakati wangu. Kwa sababu mimi napenda kufanya kitu kinachotoka katika nafsi yangu, nafsi yangu inavyosema fanya kitu fulani ndo nafanya. Kwa hiyo najiona mkubwa na mtu ambaye nitakuja kusaidia watu wengine pia.
Underground wanaotumia kiki kufanikiwa kwenye muziki, wewe ungependa waambie kitu gani?
Mimi nachoweza kuwaambia, waishi katika misingi. Yaani katika misingi ya namna gani? Sisi kama THT tumeishi katika misingi ya kikazi. Tunaamini kwenye kazi, hatuamini kwenye kiki. Kwa hiyo wafanye kazi nzuri, afu wafanye na kiki, waendelee kudumu. Lakini sio unafanya kiki afu kazi mbaya, huwezi kusogea sehemu yoyote. Yeah.
E bana, unaweza uka drop comment yako hapo chini. Umeweza kumsikiliza vizuri kabisa, anaitwa Amini, msanii mzuri kabisa, msanii ambaye amefanya vizuri kwa muda mrefu sana. Hope utakuwa una download ngoma zake kwenye YouTube channel yake na una enjoy mziki wake mzuri sana, na ameachia sasa hivi kichupa kingine kipya kabisa ambacho kinafanya vizuri hapa kwenye game la Bongo Flava. Labda Amini, kuna nyimbo ambayo unaipenda sana kuliko zote ambayo umesema iliwahi kufanya vizuri, unaweza ukawaimbia kidogo?
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo, mweleze nampenda, moyoni na kidonda, je dawa hajaniponya, milele niwe mzima.
Eh bwana, hatari sana. Unaweza ka drop comment yako, sijui unatutazama kupitia platform zipi, lakini pia uko nchi gani, unaweza ka drop comment yako hapo chini, tunaweza tukaisoma. Lakini pia unaweza kuwa na swali lolote lile, unaweza ama una comment, una ushauri kwa Amini, ataenda kusoma comment zako hapo chini. Unaweza ka drop chochote kile unaweza kaandika, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Wajina TV, lakini pia tufollow kwenye page zetu Instagram, kwenye website kote tunatumia Wajina Wajina. Behind the camera niko naye Cax Forili, na hapa tulikuwa naye Amini, moja ya exclusive kubwa sana ya kizazi. Oya, I know mwana.